Leo klabu kuna jezi zinatoka hizo sasa hivi. GSM anatoa jezi, ndio bwana, kwa udhamini wake. Lakini kila tukenda katika mkutano wa wanachama wa Yanga, Yanga anakula hasara.
Hasara.
Sawa? Sasa tutengeneze mfumo wa faida sasa, klabu ipate faida. Tunatengenezaje mfumo wa faida? Ni kwamba wewe GSM tengeneza jezi. Sawa? Mpe mwenyekiti wa klabu.
Sasa ambaye atakuwa ni Engineer Hersi au atakayechaguliwa na wanachama?
Huyu mwenyekiti sio Engineer Hersi, rais yeye. Yeye anataka katika urais wake.
Mwenyekiti, wewe unataka mwenyekiti wa klabu ya Yanga.
Mwenyekiti wa klabu. Huyu anawalinda wanachama pamoja na klabu yenyewe.
Sio kwenye boarding of
Huyu analinda klabu na wanachama wake na maslahi yake.
na maslahi.
Wewe toa jezi.
Ambaye kwa Simba ni Mangungu.
Ndio maana yake. Toa jezi. Ukishatoa jezi wewe unatoa idadi ya jezi ulizoleta. Bwana, nimeleta jezi labda milioni 10 au milioni 5. Sawa? Huu mzigo wa jezi wangu mimi nataka kila jezi moja shilingi 20,000. Sawa? Mkabidhi mwenyekiti. Mwenyekiti anakaa na kamati yake. Jamani, klabu inatakiwa lazima nao ipate hela. Klabu lazima nao iweke 20 hapa. Jezi shilingi 40,000. Angalia Yanga sasa hivi wanapata shilingi 1300 haionekani. Hiyo 1300 yenyewe kuonekana haionekani. Ushaelewa bwana? Lakini wewe kama ukiwa mwenyekiti, ukikaa pamoja meza moja na yule mfanyabiashara unamwambia, bwana lete mzigo kabidhi hapa, niambie tu idadi ya mzigo uko kiasi gani. Sawa bwana, nipe bei yako. Hata kama hiyo 35 nataka yeye. Mimi nataka 35 jezi. Sawa bwana? Mpe mwenyekiti, ataweka shilingi 50,000 jezi. Kwa kuwa Yanga inafanya vizuri na watu wanaipenda Yanga, watanunua kwa shilingi 50,000. 50 toka leo 15 ile kwa kila jezi inakuwa ni pesa ya Yanga. Yanga wanakuwa pesa, wanapata pesa nyingi na yeye anapata pesa nyingi.
Yaani iuzwe, sio mtu aweke hela, iuzwe kwa pieces.
Kwa pieces.
Imetengenezwa jezi 2000.
Mimi nahitaji kiasi kadhaa. Ndio mkataba uende hivyo ili Yanga ipate faida, ndio hapo faida yake itaonekana. Lakini kwa njia hii ambayo tunakwenda sasa hivi, Yanga kila siku itakuwa nakula hasara. Na uende ikawa hasara hizi zinakuwa ni shoti za makusudi kabisa. Kwa sababu ile fungu ile unaolipata wewe, Mauli naye anataka kula kitenge na wenzake. Sawa? Fungu ile unalipata wewe katika klabu kwenda kushangilia huko, inabidi uwachukue washikaji zako na wewe uwalipie wale.
Wanao.
Wanao watoto wako. Unaona bwana, uondoke nao kwenda nao kushangilia. Fungu la Yanga, hela Yanga hiyo sio kama ni vipi? Utapata faida vipi? Zamani sio kwa watu vitu tunaviona kama ni vigeni tu. Sio bwana. Unapofanya kitu kile basi ujue kwamba unataka na wewe upate faida. Sio utengeneze vitu vya hasara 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 afu unakopa. Ile hasara inakwenda bado unakopa. Sio bwana, una ile deni inakuja Yanga.
Rudisha na
Hasara hasara ina Yanga mnakopa, unaipeleka Yanga. Wanachama wenyewe wanashindwa kuuliza kwamba tuliomkopa nani? Wanakopa ipite ndio. Hawajui wamekopeshwa na nani.
sawa. Kwenye hoja hiyo Mzee Magoma, nimesikia taarifa kwamba GSM wamekutafuta. Taarifa hiyo imekaaje?
Kivipi wamenitafuta kivipi?
Yaani wamekutumia barua
Ya kuniita? Wito au?
ya kwamba sijui kuna mazingira labda ya wao na wewe kuhusu kumzungumzia GSM.
Okay. Nadhani kwamba kuna interview moja nilikuwa nimefanya.
Kwa na mimi.
Nilikuwa na wewe vile. Nilikuwa na wewe vile. Tulifanya nilitamka neno moja kwa GSM lakini kwa kupigiwa na watu simu.
Walikuwa wanakuambia.
Watu walikuwa wamenipigia simu na interview yangu nimeifanya hivyo hivyo. Sawa? Nimeambiwa na watu wake mwenyewe wanaonipigia simu kwa sababu watu wanamuunga, sio watu wake wanafanya kazi, wanamuunga mkono. Sio bwana?
Kutisha.
Kutisha wewe utamweza GSM? GSM yuko hivi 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 hivi, utamweza? Na mimi nikalizungumzia swala la kuambiwa, nimeambiwa, sawa? Sasa yeye kama ana kitu kakijengea uzio kwangu mimi, nimeona barua yake inatakiwa sio bilioni 100 nadhani kitu kama hicho.
Milioni 100
Bilioni 100. Ni vichekesho tu.
bilioni 100.
Huyo Simon mwenyewe atakuiona kwa macho hajaiona hiyo hela. Ni vichekesho analeta. Mimi namruhusu aende mahakamani.
Bilioni 1, bilioni 100.
Bilioni 100. Namruhusu Simon aende mahakamani.
Aliyefungua kesi hiyo ni nani?
Ni Simon huyo kupitia maana mule katika kata yangu anasema gharibu.
Wakati mimi hata huko karibu mwenyewe sikumtaja.
Kwa garibu.
Simjui karibu. Simjui. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo kesi mwambie apeleke, nataka kumzalilisha huyu. Ushaelewa? Huyu hana nia mzuri na tajiri. Yeye anataka kumzalisha tajiri yake.
Kwa hiyo Simon Patrick ndo kafungua kesi
Ndio kaleta hiyo barua
kwako wewe.
kwangu mimi. Na kafungua kesi kule polisi ya kufoji. Kafungua yeye vile vile ile ya kufoji. Tunangoja tuende mahakamani na yeye tumuite vile vile.
Taratibu kwanza mzee Magoma. Simon Patrick ndo amefungua kesi ya GS, hiyo issue ya GSM kwamba umemzungumzia tofauti.
Na hajafungua kesi. Kaleta barua.
Akakupa barua ila kesi haijaenda polisi bado.
Bado. Sio kesi ya polisi. Si ya kudai ya madai. Ile ni kesi ya mahakamani, sio ya polisi.
Mahakamani.
Ushaelewa?
Direct.
Direct moja kwa moja mahakamani ile kufunguliwa.
Na ile ya kugushi sahihi.
Ile nao vile vile kwa sababu tumefungua kesi, wao tukuwashirikisha, basi milioni 75. Kwa hiyo bilioni 900 na milioni 75 elfu. Anadaiwa Magoma.
Mzee wangu.
Simon Wela ukimwambia bwana ushaiona mezani wewe, au iandike chini hapo, hawezi kuiandika hiyo.
Iandike hapa. Unadaiwa wewe.
Anadaiwa nyenyele, sio mimi, anadaiwa nyenyele. Si ndio? Ni njia moja wapo ya ukandamizaji, ili ukandamizwe wewe ushindwe kufuatilia kesi yako ya msingi ya kikatiba. Na ndivyo inavyofanya.
Uogopi.
Sasa swala hilo mimi mbona nalielewa? Halafu hizi kesi zote mimi naziona za kitoto hizo wanazopeleka. Kwa sababu kama ile sasa hivi la pili atamdhalilisha tu karibu
Bilioni 100.
bilioni 900, bilioni 900 inakwenda katika trilioni, ujue hiyo. Ushaliona?
Na milioni 70.
Na milioni 75. Bilioni 900 na milioni 75.
Unadaiwa mzee Magoma.
Anadaiwa Magoma. Sijui tajiri, inaonekana mimi sasa hivi tajiri kweli kweli ujue.
Na barua umeletewa. Hawa wanataka kuue hawa wige.
Mimi hawaniui. Hawaniui, ila yule atamharibia yule tajiri.
Sema atamharibia.
Atamharibia. Atamharibia kwa sababu mtu namna hiyo kama anafanya namna hiyo, wewe unafikiri wanachama wengine, sisi tunazungumza sasa hivi. Wanachama wengine waliokuwa pembeni, sio kuoji, kwani kuoji?
Wataogopa kuoji.
Wanakaa pembeni wanachama ambao sisi tunawakilisha wanachama, sio? Sasa bado wigo sasa hivi unatanuka wanachama. Kwa sisi wanaotunga mkono, sawa? Sisi leo tunahoji kwamba kuwepo na mwenyekiti wa klabu. Tunahofia kwamba mali za klabu zinaweza zikaondoka. Sawa?
Ndio. Wanahofia mali za klabu.
Zinaweza zikaondoka.
Sawa.
Sawa bwana?
Ndio.
Sasa kama tunahofia mali za klabu zinaweza zikaondoka, leo nyenyele kama mimi unasema unamdai bilioni 900. Kesho Yanga akimkorofisha atasema naidai Yanga, atashindwaje kuchukua Yanga? Sasa naidai matilioni. Maana nyenyele anadaiwa bilioni 900. Sawa?
Mzee Magoma hilo lilitoa wapi?
Ndo nakwambiaje? Waende tu mahakamani wala tena na relax na kaa hivi.
Mzee. Kuna hoja alizungumza Patrick Simon siku ile akasema kama utashindwa kulipa utapelekwa utachukuliwa kama civil prisoner. Unajua maana ya civil prisoner?
Sijajua maana yake ni nini hiyo.
Yaani ni yule mimi nimesikia kwa taarifa zangu ambazo nimefuatilia kwamba ni yule mfungwa ambaye atakapolipa ataachiwa huru.
Sasa nitafia huko kwa jela si basi. So wache nifie jela maiti waje kuchukua.
Wanao.
Watachukua wanangu sasa kumbe tufanye. Naambia niacheni huko nikae, nile nistarehe, nife, watoto wangu watakuja kunichukua. Sawa bwana? Msikiti utakuwa humo humo ndani. Simpigania uhuru. Maka akina Mandela sasa wewe unawekwa ndani, hata wewe Mandela alitolewa vipi? Kwa hiyo aniweke mimi kwa sababu ya hiyo pesa. Ndio tutakwenda mahakamani kuuliza, je, hii pesa iko sawa sawa? Hayo maneno tulikuwa tunazungumza yako sawa? Mimi nimemlani yule bwana.
Kwa mzee Magoma, hii picha inavyoenda linaenda linaenda linaenda, mwisho wa siku sasa ikifika ngeng inabidi ulipe pesa. Sasa unaikuwa ukisema sasa kuchukua kama civil prisoner kwa mujibu wa Patrick Simon, mwanasheria wa Young Africans. Kwa hiyo hiyo hela kama huna bili
Sasa utanichukua tu vyombo vya sheria, utanichukua, unakuja kunichukua tu unapeleka vyombo vya sheria hivi. Yaani mimi nitakuwa mimi sina sheria ya aina yoyote.
unajua cha kupoteza. Ukale ugali wa bure.
Nkalogoro bure, mimi sina sheria ya aina yoyote katika nchi hii. Nachukuliwa na kwenda kuwekwa tu.
Mpaka utakapolipa.
Basi, nitashukuru.
Utakuwa kusaidia.
Kuna haya kanisaidia mama. Ile nguvu ya kutafuta nini nini, hayo kanisaidia na kula ugali wangu na lala basi.
Watoto wangu akija hapa anakuja kunichungulia Jumapili, hakuna matatizo. Nikikaa nimekufa kule ndani, ambaye njoo nimnichukue.
Mkanipumzishe.
Sikuja kulinda dunia, ndio maana kauliza mimi sikuja kulinda dunia. Sio bwana, mimi nikuja kupambania haki yangu ya msingi, sawa?
Umepambania haki. Watu wanajiuliza nyuma yako kuna nani?
Mimi ndio maana mimi watu wananiuliza nikawauliza. Nyuma yangu kuna nani kama vipi? Maana hata Maulidi jana ananiambia unao msuli? Msuli mimi nao. Si nimesimamia katiba? Ule ndo msuli wangu mimi. Sasa sikumuelewa na maana gani kuniuliza mimi mnao msuli. Unaponiuliza nyuma yangu kuna nani? Sawa? Uliokuwa naye wewe na mimi ndo huyo huyo wangu. Lakini zaidi mimi nitapekua ni kwamba mimi nina wanachama wenzangu. Si kwamba Magoma yuko kama mimi mwakilishi kwa wanachama wenzangu wote wa zamani. Kama unajua wanachama wote wa zamani waliotengwa. Sawa, ndio wako mgongoni kwangu mimi.
Watu wanasema binadamu mwenye akili sawa sawa anakuelewa. Mtu akisema asiweke mapenzi pembeni, mapenzi ya klabu.
Na unajua lazima kuelewe kwa sababu gani unajua ili somo ninalotoa mimi sijafika chuo kikuu. Ushaelewa bwana? Nawapa somo hilo wamefika chuo kikuu.
Magoma.
Ndio nakwambia somo ninalotoa mimi sijafika chuo kikuu. Sawa? Wale ninawapa somo hauna waambia wamefika chuo kikuu ndio wanaongoza pale Yanga. Wanaonielewa ndio wenye akili zao timamu. Yaani Mungu kawajalia kuwapa akili kweli kweli ya kunielewa mimi. Mshaelewa bwana? Mshaelewa? Na wale wanaofanya mapenzi hawa hatuna matatizo. Sisi haja yetu ni kwamba tulinde mali za klabu. Mali za klabu tulinde. Sawa, kwa sababu huu mwenendo unaokuwa nao kama mtu anakuambia bilioni 900. Sio, kesho atakuja kukudai ndani ya klabu, atakwambia tu. Magoma mtu mdogo tu nyenyele kadaiwa pesa hiyo. Je, klabu na anajua pale kuna uchumi. Atakwambia matilioni na idai Yanga. Sio, lazima huyu mtu muogope. Si kwamba wanachama wote wanatakiwa muogope huyu mtu. Anamtuma mwanasheria wake aje kufanya kitu kama hicho kwetu sisi nyenyele. Mabilioni mangapi alikuwa nayo yule? Bado hajashiba mabilioni mpaka achukue kwa Magoma. Amchangie. Si mambo hayo bwana. Mwacha aende mahakamani. Tutajibishana hivi katika vyombo vya habari tutajibishana. Na hii kwanza risala hii mimi ninayo. Hii na kuna nao kidogo kidogo unamwangalia tu. Sawa? Apeleke mahakamani. Sawa?
Kwa Patrick Samuel kuna mtu anamtuma. Si ana wateja wake na yeye.
Sio wateja. Yule sio kama yule atumu ujue. Gharibu hawezi kumtuma la afanye vile.
Gari boys.
Na kueleza kabisa kwa sababu yule ni mfanyabiashara. Sio? Hawezi kukurupuka akamwambia bwana fanya hivi hivi kwa Magoma, hapana. Huyu Patrick Simon anataka ajione na yeye anafanya kazi. Hakukaa pale anapambania tonge lake yule.
Anapambania. Anapambania.
Ugali wake anapambania ugali wake. Na yeye aonekane anafanya kazi. Maana karibuni vyombo habari vingi kwa wanasema kitengo cha wanasheria Yanga kiko ovyo nini. Unajua wanamshutumu nani? Ni yeye Patrick Simon. Sasa Patrick ili aonekane kwamba anafanya kazi, anapachika vitu. Hivi vitu anapachika vingine, bado vitakuwa vinamkosti yeye au vinamkosti yule mtu ambaye anayemfanyia. Sawa? Yule katika biashara madhara yake atakuwa makubwa mimi nikinyanyuka nikizungumza. Mimi nimekupa kipande tu hapa. Nasubiria hilo swala.
Swala gani sasa unasubiria?
Hilo alonipa yeye siku 7.
La
Sila ya ni mjibu kuhusiana na hiyo bilioni.
ya bilioni 100.
Sasa mimi nitamjibu nini? Jibu langu litakuwa sina.
Sasa wewe mwanasheria wako umezungumza naye amesemaje?
Bado tuko kwa mwanasheria wangu na nadhani kwamba tutakuwa na kikao leo. Tutakutana, tutajadili katika yote ya kujadili kwa sababu ile sisi tumeweka katasi, tumeweka mwisho. Kuna mambo muhimu sana kujadili, sio haya. Hili sio jambo la muhimu sana. Tunajadili haya mambo muhimu, tukishajadili ya mwisho tutachukua ile karatasi tutaiweka mezani, tutadadavua. Tutachukua rekodi tutaiweka pale. Sawa bwana. Je, mimi nimemkoti kwamba mimi Gharibu ndo kanambia au GSM kanambia au mimi nimewasikia?
Tajulikana.
Itajulikana hapo mahakamani.
Pia wapi?
Kusikia kwenye simu napigiwa. Kusikia na message nyingine zipo za matusi matusi nini nyingi, kuna message nyingi kwangu mimi katika simu yangu. Bwana.
Sawa Magoma, shukrani.
Naam.
Okay.
Yule kuna mtoto yule nani yule?
Yule mtoto eh?